Kuna kitu ambacho kitatokea. Maombi ya watakatifu yatatakiwa yawasilishwe kwa Mungu, lakini kabla hajawasilishwa kuna kitu kinachopandisha maombi.
Or deliver to God. There is something that brings up those prayers.
Hichi ndio kufundishwa sasa.
This is what you're not.
Amen.
Kuna kitu kinapandisha nini?
There is something that brings up
Na
Umeomba sana, umeomba sana 2024.
prayers. You have thought. You have 2024.
Kuna kitu unatakiwa ukitumie pandisha maombi kwa Mungu ili malaika wenye nguvu wapige tarumbeta, mihuri ifunguliwe.
There's something brings the powerful angels to blow up the trumpet and the seals to open.
Kwa lugha nyepesi, kitu kikubwa hicho kitokea kwenye maisha yako.
And in simple language, there's something.
Tuna malaika 8 powerful wenye nguvu, kaja wa 8.
So we have 8 powerful
akaja akasimama mbele ya madhabahu
Unaona, naye akasimama mbele ya madhabahu.
stood at the altar.
mwenye chetezo cha dhahabu,
Mwenye chotezo la dhahabu, ndio
Have golden censer.
akapewa uvumba mwingi
akapewa uvumba mwingi.
Given the much incense.
Naomba nisikilize hapa, mtu wa Mungu.
Listen to
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
Yaani kazi yake achukue huo uvumba, achukue maombi ya watakatifu wote,
his incense. Take
Amen.
maombi yote yaliwahi kuombwa mpaka hiyo siku anafungwa vitasa, anayachukua yote, anaingiza kwenye hicho kifaa,
all the prayers out to that day that people be sick. He take all of them
Juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo
aweke kwenye madhabahu,
into the altar
mbele ya kiti cha enzi.
mbele ya kiti cha Mungu.
that is before the throne.
Hapo ni sehemu anasimama wenye nguvu. Sasa nini ambacho anakihitaji?
Now what do they?
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu
Moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu
The smoke of incense.
pamoja na maombi ya watakatifu
pamoja na maombi ya watakatifu.
The
Yaani maombi yako yakawasilishwa
you have not glorified.
kutoka mkononi mwa malaika.
kutoka mkono wa malaika.
I said that
Lakini ili hayo maombi yapande, nini kinatakiwa kifanyike?
it's supposed to happen.
Tusome, nisikutajie.
Now,
Ufunuo wa Yohana. Twende Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, anzia mstari mlango wa 8, anzia mstari wa kwanza.
Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipoifungua muhuri wa saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
for those prayers to be answered, without silence half an hour, this silence.
Kumbuka alisema kulikuwa na ukimya wa nusu saa. Bila ukimya wa nusu saa malaika asingekuja pale. Siku zote malaika alikuwa anashindwa kuoperate.
All the silence you couldn't
Biblia ilikuwa ina uwezo wa kusema katika shangwe, nyimbo za malaika, malaika 7 wanasimama mbele za Mungu wakasimama.
of saying the seven before the God is what they're supposed to have
Ingeweza kusema hivi, kwa nini ilisema? Ilibidi kuwe na ukimya wa nusu saa. Kilichowafungua ni ukimya, sio kelele.
is not noise.
Oh my God, sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa.
You understand?
Ninachokufundisha ufungue silaha ambayo haijawahi kutumika.
What I'm teaching to open up a weapon has never been used.
Yaani ukitumia ukimya,
When you use silence,
Nusu saa.
for now, in heaven,
Jamani, mbinguni sio duniani. Unavyo mpaka unasema mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Mbinguni kuna ukimya nusu saa. Maisha yako hayana hata dakika 3 za ukimya. Muda wote tu. Mungu anasema hadi mbinguni nusu saa kulikuwa kimya. Wazee 24 walitulia kimya nusu saa. Kwa nini huwezi kufundisha? At least ujitahidi. Maisha yako Mungu akiangalia toka umezaliwa mpaka leo, purukushani. Kuna ukimya ambao Mungu anataka uapply. Ukiuapply huo, kuna vitu vitakuachia tu vyenyewe.
there are things that release you.
Huo ugumu unaona kupiga tu, mbona sitoke hapo?
That's difficult you see making us into.
Utashangaa wenyewe pop, utanielewa tu, don't worry.
Just.